بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. Wawekeni pale mahali mnapoishi nyinyi. Askinuhunna min haithu sakantum, wawekeni hao wanawake pale mahali mnapoishi nyinyi, min wujdikum, kutokana na uwezo wenu. Wala tudarruhunna litudayiqu alayhinna, wala msiwadhuru kwa kuwatia dhiki. Wala tudarruhunna litudayiqu alayhin, wala msiwadhuru hao wake zenu kwa kuwatia dhiki. Yakulu Sheikh Saadi rahimahullah: taqaddama anna Allah naha an ikhraji almutallaqat min albuyut, imetangulia kwamba Allah amekataza kuwatoa wanawake wenye kuachwa katika nyumba. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kuwatoa wanawake wenye kuachwa katika nyumba pale alivyosema la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika nyumba zao. Wa huna amrun biiskanihinna wa qadru iskanihinna bilma'ruf. Hapa kuna kuamrisha kuwapa mahali pa kukaa wake hao. Askinuhunna, wawekeni, min haithu sakantum, pale mnapoishi nyinyi. Wa qadru iskanihinna bilma'ruf, kiasi cha kuwaweka hao ni kwa wema. Wa huwa albaytu alladhi yaskunuhu mithluhu wa mithluha, ni ile nyumba ambayo anaishi yule mume mfano wake na pia mfano wa mke huyo, bihasabi wujdi zauji wa usrihi, kwa kiasi cha uwezo wa yule mume na kutokuwa na uwezo. Wala tudarruhunna litudayiqu alayhinna, wala msiwadhuru kwa kuwatia dhiki. Ay la tudarruhunna inda suknahunna bilqawli au alfi'li liajli an yamalna au liajli an yamlalna, msiwadhuru wakati mnapoweka hapo nyumbani kwa maneno wau kwa vitendo, ili wasijwe waondoke. Fayakhrujna min albuyut, watoke wenyewe katika nyumba. Mkiwaacha talaka moja mbili, wawekeni pale nyumbani, lakini msiwadhuru kwa maneno au vitendo, mkawafanyia kusudi ili watoke wenyewe. Fayakhrujna min albuyuti qabla tamami alidda, kabla ya kumalizika eda. Fatakunu antumul mukhrijina lahunna, itakuwa nyinyi ndio wenye kuwatoa. Ikiwa mtawafanyia mambo, mtawafanyia dhiki, maneno machafu au vitendo vichafu ili watoke, itakuwa nyinyi ndio mliowatoa wakati mmekatazwa kuwatoa. Allah aliposema la tukhrijuhunna min buyutihinna. Qala wa hasilu hadha annahu naha an ikhrajihinna wa nahahunna anil khuruji. Jawabu la hayo ni kwamba Allah amewakataza kuwatoa, na pia Allah amewakataza wenyewe hao wanawake kutoka wenyewe. Wa amara bisuknahunna ala wajhin la yahsulu alayhinna dararun wala mashaqqa wa dhalika raji'un ila al-urf. Hilo linarejea kwenye urf, kawaida ya watu, hilo la kuishi na kukaa nao. Raji'un ila al-urfi linarejea kwenye urf, yani kawaida ya watu wanaishi vipi. Kwa hiyo mtu anapomwacha mke wake anakaa naye pale nyumbani, maadam ni talaka moja au mbili, na bila kumwambia maneno mabaya, bila kumwambia maneno machafu, anaishi naye kama kawaida, asimfanyie vitendo vibaya au maneno mabaya ili akatoka mwenyewe. Sawa eh?
Thumma qala ta'ala wa in kunna ulati hamlin, wakiwa hao wanawake mliowaacha wana mimba. Wa in kunna ulati hamlin, wakiwa hao mliowaacha ni wenye mimba, faanfiquhunna hatta yadhana hamlahunna, wapeni chakula mpaka wazae mimba zao. Wa in kunna ulati hamlin, na ikiwa hao wanawake mliowaacha ni wenye mimba, faanfiqu alayhinna, wapeni chakula hatta yadhana hamlahunna, mpaka wazae mimba zao. Qala wa in kunna ay almutallaqatu, wakiwa hao walioachwa ulati hamlin ni wenye mimba, faanfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna, wapeni chakula mpaka wazae mimba zao. Wadhalika liajli alhamli alladhi fi batniha, na hilo kuwapa chakula ni kwa sababu ya mimba iliyo katika matumbo yao. In kanat bainan, akiwa huyu mwanamke ni bain, ashawachwa talaka tatu na ana mimba, hapo chakula kitawajibika kwa yule mtoto aliye tumboni. La ikiwa ni mwanamke ambaye amewachwa talaka moja mbili na ana mimba, huyu ni aula kupewa chakula, sababu toka hapo hata kama hana mimba, huyu ni wajibu kumpa chakula, kumpa nyumba. Sasa akiwa na mimba itakuwa ni zaidi, ni aula kumpa chakula. Lakini huyu ni aliyeachwa talaka bain, talaka tatu. Huyu kama hana mimba hana chakula wala nyumba, mume hawajibiki kumpa chakula wala nyumba akimwacha talaka bain tatu. Lakini hapa ni kwamba ana mimba, ameacha talaka tatu na ana mimba, pale mume anawajibika kutoa chakula kwa ajili ya ile mimba, sawa? Kwa ajili ya ile mimba, si kwa ajili ya yule mke, sawa? Tukasema wadhalika liajli alhamli alladhi fi batniha in kanat baina, walaha walihamliha in kanat raj'iyya, na hicho chakula ni cha huyo mke na cha hiyo mimba yake akiwa ni rajaia. Ikiwa ile talaka ni rajaia, talaka moja au mbili, chakula hicho ni cha mke na yule mtoto pia aliye tumboni. Walaha walihamliha in kanat raj'iyya wa muntaha nafaqa ila wad'i alhamli, mwisho wa chakula ni mpaka kuzaa hiyo mimba. Fa idha wada'na hamlahunna, wakishazaa mimba zao, fa imma an yurdhi'na auladahunna au la, ima wawanyonyeshe watoto wao au wasiwanyonyeshe. Fa in ardha'na lakum, wakikunyonyesheeni watoto, faatuhunna ujurahunna, wapeni malipo yao. Fa in ardha'na lakum, wakikunyonyesheeni watoto, faatuhunna ujurahunna, wapeni malipo yao. Almusammat lahunna, malipo yao yenye kutajwa kwao, in kana musamma, yakiwa yametajwa malipo kadhaa. Wa illa faajiz almithl, kama hayakutajwa malipo basi juzisha tu mfano wa mwanamke yule anayenyonyesha anapewa ngapi, sababu huu ni bain, huu ni bain na yule mtoto ni wako. Sasa akimnyonyesha ana haki yeye kutaka ujra, sababu umeshamwacha talaka bain, ana haki kutaka malipo ya kukunyonyeshea yule mtoto, sawa. Fa in ardha'na lakum, wakikunyonyesheeni au watoto wenu, faatuhunna ujurahunna, wapeni malipo yao. Wa'tamiru bainakum bima'ruf, wa'tamiru bainakum bima'ruf, shaurianeni baina yenu kwa wema, shaurianeni baina yenu kwa wema. Ai waliyamur kullu wahidin min az-zawjayn wa ghayrihima al-akhara bil ma'ruf, kila mmoja katika mume na mke na wengineo amwamrishe mwingine kwa wema. Wa huwa kullu ma fihi manfaa wa maslahatun fi dunya wal akhirah, shaurianeni kila jambo ambalo lina manufaa na maslahi hapa duniani na akhira. Fa innal ghaflata ani li'timari bil ma'ruf, kwani kughafilika na huku kuamrisha mema au kuamrishana mema, yahsulu fiha ad-dararu Washarru, hupatikana shari na madhara, ma la ya'lamuhu illa Allah, mambo ambayo hayajui isipokuwa Allah. Wa fil itimari bihi taawunun ala albirri wattaqwa, na katika hii mambo ya kushauriana kuna kusaidiana juu ya wema na taqwa. Wa mimma yunasibu hadha almaqam anna az-zawjayn 'inda al-firaqi waqt al-'idda, khususan idha wulida bainahuma waladun fi al-ghalib yahsul min at-tanazu' wat-tashajur liajli an-nafaqati 'alayha wa 'ala al-waladi ma'a al-firaq alladhi la yahsulu fi al-ghalib illa maqrunan bilbughdhi fayataatharu min dhalika shay'un kathir. Katika mambo ambayo ni munasib kwa makamu haya kuyaelezea ni kwamba mume na mke wakati wanapotengana, wakati wa eda, hasa hasa idha wulida bainahuma waladun, akizaliwa baina yao mtoto, fil ghalib, mara nyingi, yahsulu min at-tanazu' watashajur, hupatikana ugomvi, kugombana yule mume na mke baada ya kutengana, hasa hasa wakiwa wana watoto au wana mtoto, liajli nafaqati alaiha wa ala alwalad, kwa ajili ya kutoa chakula yule mume kumpa mke na pia chakula cha yule mtoto, maa alfiraqi, pamoja na kule kutengana, maa alfiraqi alladhi la yahsulu fil ghalibi illa maqrunan bilbughdh. Mara nyingi kutengana huko hakutokei, hakupatikana isipokuwa hali ya kukutanishwa na kuchukiana. Fayataatharu min dhalika shay'un kathirun, huathirika yule mume katika hilo kitu kikubwa. Fakullu minhuma yu'maru bilma'ruf walmu'asharati alhasana wa adami almushaqa walmunazaa wayattadhihu ala dhalik wa yunsahu ala dhalik. Asema kila mmoja katika wao anatakiwa aamrishwe wema na kukaa vizuri na mwenzake na kutoleta uhasama na ugomvi baina yao, na atanasihiwa juu ya hilo. Kila mmoja ajaribu kufanya maslahi kwa yule mwenzake, asilete ugomvi na mfarakano baina yake. Na sana sana anayepata madhara zaidi katika hilo ni mtoto. Wazazi wanapotengana, wanaopata madhara zaidi ni watoto au yule mtoto aliyezaliwa, sababu mtoto anaishi bila baba au mtoto anaishi bila mama, yote ni uzito na ni madhara kwa yule mtoto. Na ukiangalia katika mujtama, watoto wengi walioharibika ni watoto ambao baba zao wazazi wao wametengana, wasiwe wa kivulana au wa kisichana, wameharibika kutokana na ule mtengano baina ya wazazi. Ndipo inapotokea mafasid makubwa kwa yule mtoto. Kwa jambo la mtengano si kwamba ni athar, ni taathira ya wale wazazi peke yao, bali taathira kubwa inapatikana kwa watoto wanapotengana wazazi. Wa'tamiru bainakum bima'ruf, shaurieni baina yenu kwa wema. Wa in ta'asartum, na ikiwa ni uzito, mnaona uzito kukunyosheni, nyesheni mtoto wenu huyu, kunyonyesha mtoto, fasaturdhiu lahu ukhra, atamnyonyeshea huyo mtoto mwanamke mwingine. Ikiwa ni uzito hamuwafikiani, basi yule mtoto atanyonyeshwa na mwanamke mwingine. Yakul bi an lam yattafiq az-zawjani ala radha'iha liwaladiha, kwa kutowafikiana wale wazazi wawili mume na mke juu ya kunyonyeshwa yule mtoto, basi itabidi anyonyeshe na mwanamke mwingine, atafute mwanamke mwingine mwema amnyonyeshe mtoto yule. Wa in ta'asartum fasaturdhi'u lahu ukhra. Kisha Allah anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe kila mwenye uwezo kutokana na uwezo wake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe chakula mwenye uwezo kulingana na uwezo wake. Wa man qudira alayhi rizquhu, na ambaye imefanywa ndogo kwake riziki yake, falyunfiq mimma atahu Allah, na atoe kwa kiasi alivyompa Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah hamkalifishi mtu isipokuwa kile alichompa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah hamkalifishi mtu isipokuwa alichompa. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, Allah atajalia baada ya uzito wepesi. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe mwenye uwezo kutokana na uwezo wake. Hapa aliposema fasaturdhi'u lahu ukhra ay ghayruha, wa hadha haythu kana alwaladu yaqbalu thadya ghairi ummihi, na hii ni itakapokuwa yule mtoto anakubali titi la mama mwingine. Fa in lam yaqbal illa thadya ummihi ta'ayyanat liirla'ihi wa wajaba alaiha, asipokubali yule mtoto isipokuwa titi la mama yake, atalazimika yule mama kumnyonyesha na ni wajibu kwake kumnyonyesha. Wa ujibirat, na atalazimishwa inimtanaat, akikataa kumnyonyesha. Wa kana laha ujratul mithli, na atakuwa na ana ujira wa mfano wake, atapewa ujira. In lam yattafiqa ala musamma, wasipowafikiana mume na mke ujira uliotajwa, atapewa ujira wa mwanamke mfano wake anayenyonyesha. Wa hadha maakhudhu min al-ayati al-karima min haythu al-ma'na, hii inachukuliwa katika aya tukufu kwa kuzingatia maana. Fa innal walad lamma kana fi batni ummihi muddata al-hamli la khuruja lahu minhu ayyana ta'ala ala waliyihi nafaqa. Yule mtoto alipokuwa katika tumbo la mama yake muda ule wa mimba hawezi kutoka, Allah subhanahu wa ta'ala ayyana ala waliyihi nafaqa, akalazimisha kwa walii wake yule mtoto chakula. Sawa eh? Falamma wulida wa kana yatamakkanu an yataqawwata min ummihi wa min ghairiha abaha ta'ala al-amrayn. Baada ya kuzaliwa yule mtoto na akawa anamakinika kula min ummihi, kwa yule mama yake, wa min ghairiha, na kwa mama mwingine. Abaha ta'ala al-amrayn, Allah amejuizisha mambo yote mawili. Mambo yote mawili yapi? Kunyonya kwa huyu mama yake mzazi au kunyonya kwa mama mwingine. Fa idha kana bihala la yumkinu an yataqawwata illa min ummihi, ikiwa akiwa katika hali ambayo hawezi kula isipokuwa kwa mama yake, kana bimanzilati alhamli, itakuwa ni kwa daraja ya mimba. Wataayanat ummuhu tariqan liquwwatihi, atalazimika sasa yule mama yake kumnyonyesha na kumlisha, tariqan liquwwatihi. Hakadha kutiba tariqan, imeandikwa nini hapo? Wataayanat ummuhu naam, aiwa, tariqan liqutihi, chakula chake. Thumma qaddara ta'ala an-nafaqa bihasabi hali zawji, kisha Allah amekadiria kile chakula kwa kulingana na hali ya yule mume, kulingana na hali ya yule mume, uwezo wake. Ndio Allah akasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, na atoe chakula mwenye uwezo kulingana na uwezo wake. Ay liyunfiq alghaniyu min ghinahu fala yunfiq nafaqata alfuqara, tajiri na atoe kulingana na utajiri wake, asitoe chakula cha mafakiri. Kama mtu ana uwezo asimpe yule mama yule mke wake chakula cha mafakiri, ana uwezo atoe chakula cha mwenye uwezo. Sawa eh? Wa man qudira alayhi rizqu, na ambaye imekadiriwa dhiki riziki yake, dhuyika alayhi, riziki yake ni ndogo, falyunfiq mimma atahu Allahu, na atoe vile alivyompa Allah mina riziki, atoe hiyo hiyo riziki ndogo aliyokadiriwa na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kawakadiria watu, wengine wana uwezo, wengine wana uwezo kidogo, wengine wana uwezo mkubwa, wengine kati na kati, wengine hawana kabisa.
Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekadiria hayo. Sawa? Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo Allah amempa uwezo mwingine, mwingine akampa uwezo mkubwa, mwingine kati na kati, mwingine mdogo, mwingine ni fakiri hana kitu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah hamkalifishi mtu isipokuwa vile alivyompa. Kwa mtu akiwa na mke anampa kulingana na uwezo wake, anamlisha yule mke wake na watoto wake kulingana na uwezo wake. Akiwa na uwezo mkubwa wanakula vizuri tu, wala haikatazwi. Wanakula vizuri tu, haikatazwi. Inayokatazwa ni israfu. Israfu inakatazwa, lakini kula vyakula vizuri, kunywa vyakula vizuri, familia yako unailisha vizuri, haikatazwi. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Kwa hiyo vyakula vizuri, vinywaji vizuri, mavazi mazuri, Uislamu haukatazi, bali mtu anatakiwa aishi vizuri na familia yake. Inayokatazwa ni israfu na kibri. Tunasema kul washrab walbas watasaddaq fi ghairi sarafin wala makhyala. Kula, kunywa unachotaka, kula unavyotaka, toa sadaka, vaa unavyotaka, lakini bila israfu wala kibri. Usifanye israfu wala usifanye kibri na fakhri katika kula kwako na kuvaa kwako na mambo yako. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah haikalifishi nafsi, hamkalifishi mtu isipokuwa vile alivyompa. Wa hadha munasibun lilhikma warahmati lilahiyya haithu ja'ala kullan bihasabihi wa khaffafa 'anil mu'sir, akamkhafifishia yule mtu asiye na uwezo. Wa annahu la yukallifuhu illa ma ataahu fala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha fi babi nafaqa wa ghairiha, katika mlango wa chakula na usiokuwa chakula. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Allah atajalia baada ya uzito iwe ni wepesi. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Allah atajalia baada ya uzito wepesi. Qala Sheikh Saidi, wa hadhihi bisharatun lilmu'sirin, hii ni bishara kwa wale watu wasio na uwezo. Anna Allah ta'ala sayuzilu anhum ash-shidda wa yarfa'u anhum al-mashaqqa fa inna ma'al usri yusra, baada ya uzito kuna wepesi, baada ya dhiki ni faraja. Wazi eh? Idhan hadhihi bisharatun lilmu'sirin anna Allah ta'ala sayuzilu anhum ash-shidda wa yarfa'u anhum al-mashaqqa fa inna ma'al usri yusra. Thumma qala ta'ala wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa'adhabnaha 'adhaban nukra. Miji mingapi? Wa ka'ayyin min qarya, miji mingapi? Atat an amri rabbiha. Wa ka'ayyin min qarya, na miji mingapi? Atat an amri rabbiha, yani ilikataa ikafanya inadi na amri za Mola wao. Walikataa wakafanya inadi na amri za Mola wao na mitume wake. Fahasabnaha hisaban shadida, tukaihisabu miji hiyo hisabu ngumu. Waadhabnaha adhaban nukra, na tukaiadhibu miji hiyo adhabu kali. Wakaayin min qarya, miji mingapi? Hadhi kam khabaria. Wakaayin min qarya, miji mingapi? Atat an amri rabbiha, ili dhulumu ikakataa amri za Mola wao, wa rusulihi, na mitume wake. Fahasabnaha hisaban shadida, tukaihisabu hisabu ngumu.
Waadhabnaha adhaban nukra, na tukaiadhibu miji hiyo adhabu kali. Qala yukhbiru ta'ala an ikhlaqihi al-umama al-atiya والقرون المكذبة للرسل، وأن كثرتهم وقوتهم لم تغن عنهم شيئا, wingi wao na nguvu zao haukuwatosheleza lolote. Hina jaahum alhisabu shadid waladhabu alalim, wa anna Allaha adhaqahum min aladhabi ma huwa mujibu a'malihim as-sayyi'ah. Allah amewaonjesha adhabu hiyo mambo ambao ni kwa mujibu wa amali zao mbaya za kuwakadhibisha mitume na kukataa amri za Allah. Wa anna Allaha adhaqahum min aladhabi ma huwa mujibu amalihim as-sayyi'ah fadhaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Fadhaqat wabala amriha, miji hiyo ikaonja adhabu ya jambo lao hilo, balaa la jambo lao hilo la kuwakadhibisha mitume na kukataa amri za Mola wao. Wa kana aqibatu amriha khusra, ikawa mwisho wa mambo yao ni khasara. Ay wa maa adhabi dunya fa inna Allaha a'adda lahum fil akhirati adhaban shadida. A'adda Allahu lahum adhaban shadida, Allah amewaandalia adhabu ngumu. Fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Allah enyi wenye akili. Alladhina amanu, wale walioamini. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra, Allah amekuteremshieni dhikri. Fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Allah enyi wenye akili. Ay dhawil uqul, ya dhawil uqul. Fattaqullaha ya ulil albab ay ya dhawil uqul allati tafhamu anillahi ayatihi wa ibarahu, ambao mnafahamu aya za Allah na mazingatio yake. Wa anna alladhi ahlaka alquruna almadhiya bitakdhibihim anna man ba'dahum mithlahum la farqa baina taifatayn, yule aliyeangamiza kuruni zilizopita kwa kuwakadhibisha, kwa kukadhibisha kwao, anna man ba'dahum mithlahum, walio baada yao ni kama wao. La farqa baina taifataini, hakuna farqa baina ya vikundi hivyo viwili. Rasulan yatlu alaykum ayati llah qad anzala Allahu ilaykum dhikra, Allah amekuteremshieni dhikr. Dhikri gani? Rasulan yatlu alaykum ayati, mjumbe mtume anayekusomeeni aya za Allah, ayati llah mubayinatin, hali ya kuwa wazi. Liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur, ili awatoe wale walioamini na wakafanya mema kutoka katika giza kuwatia katika mwangaza. Waman yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, na mwenye kumwamini Allah akafanya mambo mema tutamuingiza katika mabustani ambayo mbele yake hupita mito, hali ya kukaa milele humo. Kad ahsana Allahu lahu rizqa, Allah amezifanya nzuri, amemfanyia nzuri riziki zake. Yaqulu fi qawlihi ta'ala rasulan yatlu alaykum, yaqulu Sheikh Saadi thumma dhakkara ibadahu almu'minin bima anzala alayhim min kitabihi alladhi anzalahu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra. Ma huwa dhikru? Rasulan yatlu alaykum. Lima nusiba rasulan huna? Lima huna rasulan mansub? Mansubun ala ish? Qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan, badal badal ya dhikr. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum, mtume anayekusomeeni Ayati llah, aya za Allah, mubayinatin, hali ya kuwa waziwazi aya hizo. Liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur, ili awatoe wale walioamini wakafanya mambo mema kutoka katika giza kuwapeleka katika mwangaza. Waman yu'min billah, na mwenye kumwamini Allah, wa ya'mal salihan, akafanya mambo mema, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atamuingiza katika mabustani ambayo hupita mbele yake mito, khalidina fiha abada, hali ya kudumu humo milele. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, Allah amemfanyia riziki nzuri. Yaqul liyukhrija alkhalqa min dhulumati aljahli walkufri walma'siya ila nuri alilmi walimani wattaa. Famin annasi man amana bihi wa minhum man lam yu'min bihi. Waman yu'min billahi wa ya'mal salihan, ay min alwajibat walmustahabbat, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar fiha min an-na'im al-muqim ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Khalidina fiha abada qad ahsana Allahu lahu rizqa, ay wa man lam yu'min billahi wa rasulihi faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Thumma qala ta'ala Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahun. Allah ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi mfano wao. Ardhi pia ameziumba mfano wa mbingu saba, yani ardhi saba. Yatanazzalu al-amru bainahun, hushuka amri baina yao. Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ili mjue kwamba Allah ni muweza wa kila kitu. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na kwamba Allah amezungukia kila kitu kwa kukijua. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na kwamba Allah amezungukia kila kitu kwa kukijua. Wallahu a'lam.